Hii ni Mtoro TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu waandishi wa habari, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika mkutano wetu mfupi kuzungumzia masuala ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani 2024 katika Madrasa Sumaiya ambayo iliyopo Gongo la Mboto. Kabla ya hapo, kwanza nianze kwa utambulisho. Mimi ambaye nazungumza hapa kwa majina naitwa Ustaz Abubakar Idi Bakari ambaye ndo mtendaji mkuu wa Madrasa Sumaiya iliyopo Gongo la Mboto. Kiongozi hapa yeye anaitwa Mheshimiwa Mtiti Mbasa Jirabi ambaye ni katibu jumuiya ya wazazi wilaya ya Ilala na ndo ambaye ndo mgeni wetu ambaye tumemwalika katika mkutano huu mfupi kwa lengo la kuzungumzia mashindano na malezi katika jamii yetu. Yule kule wa mwisho kule ni msemaji au mzungumzaji mkuu katika Madrasa Sumaiya au taasisi yetu ya Sumaiya Islamic Institute ambayo makao makuu yake yapo Gongo la nini Buguruni, lakini madrasa ipo Gongo la Mboto. Baada ya hapo niingie moja kwa moja kwenye pointi kubwa ambayo ni mashindano ya kuhifadhi Qur'ani 2024 ambayo yanaratibiwa na kusimamiwa na Madrasa Sumaiya Islamic Center. Mashindano, utaratibu tulianza kwanza, tulitangaza mashindano, mashaallah, fomu 494 zilifanikiwa kuondoka kwa washiriki wa makundi juzuu 3, 5, 7 na 10 na 15. Baada ya hapo tulifata utaratibu wa michujo. Mchujo kwa watoto ulikuwa ni tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024, huo ni robo fainali. Baada ya hapo tukafanya nusu fainali ambayo ilifanyika tarehe 28 mwezi wa kwanza 2024. Kwa hiyo mpaka sasa hivi michujo tushaimaliza na washiriki takriban 50 ambao wanaisubiri fainali kwa tarehe 2 ambao ni fainali ndogo ambayo itashirikisha juzuu 2, juzuu 3, 5, 7 na 10. Tarehe 3 mwezi wa 3 ndio itakuwa fainali kubwa ambapo itahusisha washiriki wa juzuu 1, juzuu 15 na juzuu 1 na 2 kwa upande waliohifadhi kwa namba. Na siku hiyo tunategemea kuwa na mgeni ambaye ni mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Jerry Silaa ndo atakuwa mgeni wetu rasmi, ambaye pia ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Hivyo basi lengo na madhumuni kuja kwenu jamii au waandishi wa habari kutufikishia taarifa zetu kwa jamii na kuwapa taarifa kwamba Madrasa Sumaiya imeandaa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa akina mama na kwa watoto. Kwa akina mama fainali inshallah itakuwa tarehe 25 mwezi wa pili, ambapo mgeni rasmi pia tunamtegemea kuwa ni mheshimiwa naye pia ni Khadija Saidi Ali ambaye ni mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam jumuiya ya wazazi, na mgeni rasmi inshallah tunategemea pia kuwa mama yetu Aisha Sururu ambaye naye anaandaa mashindano ya kitaifa kwenye Tanzania nchini hapa kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo tunachohitaji Kutoka kwenu waandishi na ndugu mnaonisikiliza kupitia vyombo mbalimbali vya habari, tunaomba ushirikiano wenu, kwa maana tunahitaji au tunachukua fursa kwanza kwa wale wadau ambao wana uwezo wa kudhamini kwa namna moja au nyingine, kama kwenye masuala ya zawadi, masuala mengine yote, basi mlango upo wazi, karibu. Mlango bado tunategemea tupate wadhamini, bado tunawatamani sana au tutafurahi tukishirikiana na jamii katika fursa kama hiyo. Kwa hiyo tunatoa fursa kwa kampuni, taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuwekeza katika jambo hili la Qur'ani. Lakini pia tunawaalika kwenye mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani, tuje tusikilize vijana walivyohifadhi Qur'ani na wanavyosoma kitabu cha Allah. Lengo na sisi pia nyoyo zetu zipate kufarijika na kupata kusuhuzika, kwa maana kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Baada ya hapa, nichukue fursa hii kumkaribisha mheshimiwa hapa na yeye azungumze kwa niaba ya jumuiya ya wazazi kwenye masuala mazima ya malezi na kuhusiana na masuala ya kuwashajiisha watu kuja zaidi na kujitoa zaidi kwa yule ambaye atakuwa na uwezo zaidi.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa ndugu Mtiti Mbasa Jirabi, ndiye katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya hii ya Ilala. Kipekee kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuneemesha neema ndogo ndogo na kubwa kubwa, lakini kubwa ni wasalimu wa Tanzania wote, Waislamu pamoja na Wakristo kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipo mbele yenu kipekee na unyenyekevu mkubwa, kwanza kuwashukuru Sumaiya Islamic Center mahususi kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuhakikisha wanasimamia maadili ya watoto wetu, wanasimamia maadili ya vijana wetu. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuendelea kuwapongeza Sumaiya. Naifahamu ni vijana ambao wana uwezo mkubwa katika kuhakikisha elimu za watoto wetu wanapata maadili ya kutosha. Nawashukuru sana na muendelee kufanya jitihada hizo. Lakini pia niwaombe Watanzania wenzangu ili kuweza kusukuma ili gurudumu la maendeleo hususan katika masuala ya kusimamia maadili ya taifa letu, hususan kwa watoto wetu. Naomba tushirikiane na Sumaiya kuhakikisha tunawapa au tunawapiga tafu kuhakikisha mambo ya maadili na malezi ya watoto wetu tunayasimamia vema. Jumuiya ya wazazi ni jumuiya ambayo imepewa jukumu la kusimamia malezi mema kwa watoto wetu, maadili ya taifa letu, lakini kusimamia pia elimu, kwa sababu watoto wanaposimamiwa kwenye maadili, jambo la kwanza wanatakiwa kuwa na elimu, wawe na elimu, wasome ili waweze kupata uelewa zaidi wa kuweza kuwafikisha kule wanapohitaji wafike. Kwa hiyo Sumaiya Islamic Center kwa kweli inafanya kazi kubwa, inafanya kazi kubwa kuhakikisha malezi ya watoto wetu yanafikiwa. Lakini twende mbali zaidi, tuhakikishe na wazazi wa watoto wetu tunawafundisha yale maadili mema ya kuwafundisha watoto wetu kwenye nyumba zetu tunazoishi. Kwa hiyo Sumaiya, naomba msikate tamaa, endeleeni na moyo huo huo wa kuhakikisha Watanzania wanafikiwa katika elimu ya maadili ili watoto wetu waweze kupata maadili yaliyokuwa mema. Nchi yetu ina wananchi, ina Watanzania ambao ni wengi zaidi. Sensa ya watu na makazi imetuelekeza kuhakikisha vijana, watoto wanapata maadili mema katika taifa letu.
Tuhakikishe tunakwenda nao sawia. Wilaya ya Ilala, jumuiya ya wazazi tumejipanga chini ya uongozi wa Comrade Mohamed Ramadhani Msofe ambaye alitakiwa leo awe mgeni rasmi katika shughuli hii. Sasa kipekee mimi nimemwakilisha kama kiongozi mtendaji ambaye ni katibu wa jumuiya ya wazazi. Napenda kutoa rai kwa wananchi wanaoishi wilaya ya Ilala, halmashauri ya jiji, kuhakikisha malezi mema tunayaangalia kwa taswira pana zaidi ili watoto wetu wafaidike nayo, kwa sababu vijana, watoto kwa ujumla, wapo watoto waliokosa maadili, tunawafanyaje? Sasa Sumaiya, mna kazi ya kufanya kuhakikisha mnatembea kila mahala. Wilaya ya Ilala ina kata 36. Basi ushauri wangu wa kipekee kwamba Sumaiya, nendeni kwa kila kata kuhakikisha watoto wanafikiwa ili kupata elimu na malezi yaliyokuwa bora. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, nawashukuru wa Tanzania. Tuielewe Sumaiya nini malengo yake. Malengo yake ni mazuri kwa ajili ya kuhakikisha tunawaelimisha watoto wetu. Baada ya kusema hayo, assalamu alaykum.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ba'd. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote napenda kumhimidi Allah sana kwa kutujalia neema ya uzima, kwani kuna wengi miongoni mwetu wana maradhi mbalimbali. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila mwenye maradhi yake Allah amponye. Kusudio na lengo kuu lililotukusanyia hivi leo kwenu ninyi ndugu jamii ya wazazi mbalimbali, wananchi, viongozi katika nchi yetu, ni jambo kubwa la masuala azima ya Qur'ani, na Qur'ani ndio chachu ya malezi yote katika dunia hii, kwani bila Qur'ani hakuna malezi. Hivyo Qur'ani ndiyo chachu ya malezi, na tunatarajia insha Allah biidhnillahi azza wa jalla, kama sisi Sumaiya Islamic Center tumeandaa mashindano ya Qur'ani ambayo tunatarajia yatafanyika Gongo la Mboto, Kaburi Moja insha Allah biidhnillah. Ila kwa wamama tunatarajia insha Allah yatafanyika Kampala. Maksad na makusudio ni kuzidi kuhamasisha jamii, ni kuzidi kuianikiza jamii kusimamia malezi. Kwa dunia hivi sasa tunaona malezi yanaporomoka kwa namna moja au nyingine, basi tunalazimika kulinda malezi hayo, maana tunatarajia kupitia watoto wetu, vijana wetu, dada zetu, kaka zetu, tuje kupata viongozi bora, kwani viongozi hawa tuliokuwa nao hivi sasa, malezi bora waliokuwa nayo nyuma na wazazi wao, ndio tunapata viongozi ambao wanasimamia nchi yetu katika hali ya ubora na ufanisi wa hali ya juu. Hivyo basi tunapenda kuhamasisha, tunapenda kuwaomba watu wote, vijana, wazee, wakina mama, wawepo siku hiyo ya mashindano ya Qur'ani tarehe 2 na tarehe 3 Gongo la Mboto kutakuwa na mashindano hayo ya Qur'ani kwa namna mbalimbali. Uone jinsi gani watoto wadogo wenye umri mdogo walivyoweza kuhifadhi kitabu cha Allah katika namna mbalimbali, katika hali mbalimbali. Yote haya wazazi wanafanya kwa ajili ya kuandaa watoto wao kuwa ni wenye malezi bora katika maisha yao baadaye. Hivyo ndugu wazazi, ndugu viongozi, ndugu wananchi kwa ujumla, mliokuwa katika maeneo mbalimbali, tutakuwa katika hali ambayo ya kufadhaika kama Sumaiya, watu kutoka sehemu mbalimbali wanatoka mbali kuhudhuria mashindano yetu, lakini tuliokuwa karibu Gongo la Mboto, Banana, Chanika kutohudhuria katika mashindano haya. Lengo kubwa ni malezi. Qur'ani ndiyo malezi. Qur'ani ndiyo mzizi wa kila namna, kila jambo, kila mafanikio. Tunawaomba, tunawaanikiza, tunawahamasisha, tunawapenda sana. Ndiyo maana leo hii tumeamua tukusanye muda wetu, Tuchukue nafasi hii, tunamwomba radhi sana kiongozi wetu, ana ratiba zake nyingi ambazo alizokuwa nazo, lakini amekubali kupoteza muda huo na kuona jinsi gani jambo hili muhimu, kaamua kuwa na sisi. Hatuna la kumlipa isipokuwa tunamwombea mengi mazuri katika maisha yake, tunamwombea mengi mazuri ambayo Mungu amlinde kwa kila namna, kwa kila hasadi na husda, amlinde kwa kila hali, kwa sababu ametupa mkono katika masuala zima ya malezi. Si hivyo tu, pia tunapenda kuwashukuru ndugu waandishi wa habari, mmechukua muda wenu, mmetuvumilia kwa namna moja au nyingine kukusanyika nasi, kwani hatuna la kuwalipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kutokana na kazi hii mnayofanya. Kila ambaye ataisikiliza na kuwepo katika mashindano haya kupitia vyombo vyenu na kuhamasika kupitia matendo yenu haya ya usambazaji taarifa, basi sina budi ya kuambia Allah ndiyo mlipaji. Hivyo basi tunapenda kuwashukuru sana na tunapenda kuhamasisha sana wazazi, wananchi, viongozi. Ndugu zangu wananchi, ndugu zangu sana, nawaomba tusije kumwangusha kiongozi wetu, mbunge wetu. Atahudhuria, atafadhaika, atajiona mnyonge sana tena mno kuwepo kwake pale, halafu atatahayari kuona idadi ya watu ni wachache sana. Jamani, kama tunavyohamasika kuelekea kwenye majambo yetu mengine, basi hii jambo hili la malezi lazima tuhamasike nalo, tuhudhurie, tuwepo kwa namna moja au nyingine, ili mradi mwakani inshallah biidhnillahi ahamasike kualika viongozi wengine zaidi yake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema kiongozi wetu huyu aweze kuhudhuria kwenye jambo letu hili. Sina la ziada ya kusema zaidi ya kusema asanteni sana kwa kunisikiliza, na tunaomba uwepo wenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul atu'allimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard wallahu bikulli shay'in alim. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صديق الوعد وكان رسولا نبيا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zaituni Mikidadi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min hisnin la ya'kuluhu illa al-khati'un فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
Hii ni Mtoro TV.